Jumapili njema, Jumapili ambayo ninajua imekuwa ni ya baraka kwako mpenzi mtazamaji. Pia ni asubuhi njema, asubuhi ambayo mimi hapa ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka hata kabla hatujaweza kufika katika nyumba za kuabudia Mwenyezi Mungu. Basi ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, namshukuru Mungu kwa kutukirimia baraka zake na kwa kutupa nafasi jingine tukutane ili tuzidi na kuinua bendera na tuzidi na kunena juu ya ukuu wake. Mtazamaji mpendwa, ningetaka tukaweze kushiriki neno lake kutoka kitabu cha Mithali sura ni ya kwanza na mstari wa 7. Najua unao Biblia yako, hebu tuenende tukasome kwa pamoja. Neno la Bwana lasema hivi, Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Na tuombe mtazamaji mpendwa. Mfalme uliye mwamba katika maisha yetu, twaliinua na kulihimidi jina lako kwa ajili ya nafasi njema ambayo umetukabidhi. Tuendako kushiriki neno lako, twaomba likatupe nguvu ya kusonga mbele, likatupe nguvu ya kustahimili mawimbi, likatupe nguvu hata ya kuweza kuona tukifanya mambo ambayo hayawezekani. Himidiwa tukuka kwa ajili ya mtazamaji mpendwa. Hebu ukamuinue na ukambarikie. Niendako kunena neno lako, hebu kanitumie kama chombo chako. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, ningetamani siku ya leo tukaangazie ujumbe wenye kichwa kumcha Bwana. Na tunapoangazia juu ya ujumbe wa leo kumcha Bwana, mtazamaji mpendwa, ningetamani tukaweze kuangazia kwa nini kumcha Bwana. Na tunafahamu kana kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, chanzo cha maarifa. Na ungetamani mtazamaji mpendwa kuwa msomi maarufu, kiongozi mwenye ladha maalumu. Ni vizuri kujua kana kwamba chanzo cha maarifa ni kumcha Bwana. Na unajua mtazamaji mpendwa, tukiwa na ile hali ya kumcha Bwana, kumtafuta, kutaka kufanya mausia yake, basi hapo ndipo utaona tukienenda kiwango kingine. Na natamani kusema kana kwamba wengi utamani kuwa wasomi maarufu na wenye ladha, lakini unajua unafikia hali ya kujua kana, kufikia mahali ya kutambua kana kwamba haya yote yanachangiwa wakati unapata kujua kana kwamba Mungu ni yeye anastahili kufata nafasi ya kwanza katika maisha yako. Na unajua mtazamaji mpendwa, ukitambua kana kwamba Kristo anastahili nafasi ya kwanza maishani mwako, basi utapata kuangaza na utafikia hali ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Jambo lile jingine tunastahili kujua ni kana kwamba baada ya kumcha Bwana, basi kumcha Bwana pia ni chanzo cha hekima na adabu. Unajua hekima watu hupata kutoka kwa Bwana, na ni vema kujua kana kwamba unastahili kukaa miguuni pake. Hebu angalia Mariamu, alijua kana kwamba ili nikaweze kubarikiwa katika haya maisha ni vizuri kukaa miguuni pa Yesu, maana miguuni pa Yesu pana baraka, miguuni pa Yesu pana kuinuliwa, miguuni pa Yesu pana kusonga mbele, na miguuni pa Yesu pana kushughulikiwa. Haleluya! Na ndio sababu hii itachangia hali ya kushughulikiwa, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo tuchukue hatua ya kumcha Bwana. Unajua wengi hawajatambua siri ya kumcha Bwana, hawajajua kana kwamba kumcha Bwana kunachangia kuinuliwa, kumcha Bwana kunachangia hata kufunguliwa milango ambayo imefungika. Unajua shetani hatutakii mema sisi wana wa Mungu, na ni vizuri kujua kana kwamba hili Mungu akakupiganie, hili Mungu akaweze kukutetea, ni vizuri kuwa na nafasi ya kumcha Bwana. Hebu angalia Danieli vile alichukua hatua ya kumcha Bwana. Angalia vile alikuwa na wakati wa kuomba, alikuwa na wakati wa kutafuta Bwana licha ya changamoto, licha ya huko alikokuwa hakukuwa kuna stahili, hakukuwa na nafasi nzuri ya kumcha Bwana, lakini alisema liweje, nitachukua hatua ya kutafuta Bwana. Na ndio sababu waona hata wale wenzake wakienda kule kumfitini, hakujali, hakusita, maana alijua Bwana atamtetea, alijua Bwana atampigania, maana alijua anayemwabudu ni Mungu wa kweli.
Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tukimcha Bwana, pale kazini waona kuna kero, pale nyumbani waona kuna kero, Bwana atasuluhisha, Bwana atazima hiyo mishale na utaweza kustahimili mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, tumche Bwana usiku kucha, tumche Bwana mchana, tumche Bwana kila siku, na utaona Bwana akitushughulikia. Mtazamaji mpendwa, unapompa Mungu nafasi ya kwanza, majivuno hayana nafasi kamwe maishani mwako. Majivuno hayana nafasi, maana unajua kuinuliwa ni Mungu tu. Ukipata kazi nzuri, ajira, ni Mungu tu. Watu wakikwambia wewe unapendeza, unasema ni Mungu tu. Watu wakikwambia kama si wewe, unasema si mimi, ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Si majivuno, si madaa kama tausi. Haleluya. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, pia unapohudumia wengine, unapowahudumia unasema kama ni si Mungu basi si mimi. Si mimi, ni Mungu aonekane aliyenisaidia nikaweza kusaidia hawa wakapata ajira. Si mimi, ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiwa upande wako, basi haustahili kuchukua heshima ama kuchukua hiyo hali ya kuinuliwa, unasema ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, unapoangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 2, unaona unasema nini? Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Inaanzia, maneno yanaanziaje katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 2? Neno inaanzia upate kumcha Bwana Mungu wako. Unajua mtazamaji mpendwa, sijui wewe unamcha Bwana Mungu wako vipi? Ni vizuri kujua kana kwamba wakati unamcha Bwana Mungu wako na unapozishika hizo sheria zake, basi utapata kustawi na utapata kusonga mbele na utapata kuonekana unazidi na kupaa na kupaa na kupaa zaidi. Haleluya. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ninazidi na kukupa nguvu, ninazidi na kukupa tumaini katika ile hali ya kumcha Bwana. Na mtu mmoja akaimba akasema, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Mungu Baba ndio mwanzo wa hekima, kumcha Mungu Baba ndio mwanzo wa hekima. Tuzidi na kumcha Bwana na tutapata hekima. Kumcha Bwana ni ufunguo wa kumiliki mambo makuu. Mtazamaji mpendwa, ungetamani kumiliki mambo gani katika maisha yako? Ningetamani kukuambia kana kwamba ili ukazidi na kupaa na kuzidi kuendelea katika maisha yako, chukua hatua ya kumweka Mungu nafasi ya kwanza na utafunguliwa mambo makuu katika maisha yako. Utafikia kufanya miradi mikuu ambayo itastaajabisha watu, ambao nchi itatetemeka kwa sababu ya vile umefanya. Tunapomalizia, nataka kusema hivi katika Mithali sura ya 6 mstari wa 33 inasema hivi: basi utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yatatendeka katika hali ya kumcha Bwana. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba unapomcha Bwana mambo makuu yatafanyika katika maisha yako na utaweza kutendewa mambo makubwa. Hebu Bwana akakutendee mambo makubwa unapochukua hatua ya kumcha. Hebu Bwana akakuinue unapochukua hatua ya kumcha. Hebu Bwana akakujibie maombi unapochukua hatua ya kumcha. Hebu Bwana akaweze kuhusika katika maisha yako. Hebu Bwana akakupe na uponyaji ulio dhahiri wewe unayeungua baada ya kumcha. Usigeukie upande mwingine, zidi na kumcha. Angalia Ayubu. Ayubu alizidi na kumcha Bwana hata wakati alipokuwa anaungua, na unaona mwishowe aliregeshewa afya yake, aliweza kuregeshewa alichopoteza. Haleluya. Nami mtazamaji mpendwa, nakuambia kana kwamba Bwana atakuregeshea unapochukua hatua ya kumcha. Pengine hujampokea Kristo na uko pale na unataka upewe ile nafasi ya kumcha. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nitaenenda nawe, nawe enenda nami. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Wewe uliyeomba hii ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Tafuta kanisa ambapo utashiriki ili uzidi na kukua na kukomaa kiroho.
Uko pale ungetamani kuomba Mungu akupe nguvu ya kumcha licha ya kazi, licha ya kuwa hauna ajira, Mungu akupe nafasi ya kumcha vile ambavyo hujawahi mcha katika maisha yako. Na tuombe pamoja. Mungu uliye mwaminifu, twasema ni asante kwa ajili ya kibali hichi ambacho umetupa cha kujua kana kwamba kumcha ama kukucha ndio mwanzo wa hekima na ndio chanzo cha maarifa. Barikia mtazamaji mpendwa, muinue, mpeleke kiwango kingine, maana Mungu mwaminifu. Himidiwa, tukuka, maana wastahili sifa. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji, Mungu akuinue, akubarikie unapozidi na kumcha, maana kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Asante mtazamaji mpendwa, zidi na kuwa na nafasi ya kutizama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Hadi siku nyingine, shukrani.
Kumcha Bwana. Kumcha Bwana, mpenzi mtazamaji, ndiyo chanzo tu cha mtu kuwa mwerevu ama cha kuwa na werevu. Mtazamaji wangu, sijui kama katika maisha yako umekuwa ukimcha Mwenyezi Mungu, umekuwa ukikaa namna gani? Hali yako iko namna gani? Wakati ambapo tunafikia kiwango cha kuabudu Mwenyezi Mungu, cha kumtumikia, wewe huwa unamtegemea nani? Je, unategemea tu mawazo yako ama unamcha? Ndio, hata kama umeweza kusoma sana, unaweza kuwa uko na certificate za kila aina, lakini je, huwa unamcha Mwenyezi Mungu? Huwa unamheshimu Mwenyezi Mungu? Maana hata kama uko na cheo cha aina gani, hata kama umeweza kufikia wapi katika masomo yako, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha kuwa mwerevu. Unaweza kuwa umesoma, unaweza kuwa uko na werevu wa ulimwengu, lakini umchi Mwenyezi Mungu, umheshimu Mwenyezi Mungu, hata kama ni elimu itakupeleka wapi kama umheshimu Mwenyezi Mungu? Ukimheshimu, masomo yako yakifuata hapo, hata utakuwa ni yule ambaye hata kwa kuonekana tu, wakati ambapo hata kabla hujaweza kuongea neno lolote lile, utaweza kuwa unaonekana huyu ni mtu ambaye ni mwerevu, maana aliweza kuanza na kumcha Mwenyezi Mungu na huwa anamheshimu hata kama ameweza kufikia wapi kimasomo. Wakati ambapo ninajua tunajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, mkaweze kubarikiwa na pia tukaweze kuendelea na kumcha Mwenyezi Mungu. Hata wakati ambapo tunafundisha watoto wetu, hata kama ni kuenda mashuleni, kuendelea na masomo, wajue ya kwamba inafaa step 1 ni kuendelea na kumcha Mwenyezi Mungu. Barikiweni na muwe na siku njema na ibada njema. Bye bye.